Bosi, kwani umekula nini?
Bosi wako nilimwambia kwa kuachishe kazi haraka sana, na nahisi kauli yangu hakuisikiliza. Ah, samahani. Bosi wako yuko wapi?
Yuko ndani.
Pita kanitie. Wewe. Kwa hiyo wamekutuma ili unidondoshe au?
Naomba unisamehe.
Bosi wako yuko wapi?
Yuko ndani.
Pita kanitie. Asante. Samahani. Naweza nikawa naingilia madaraka ya eneo lako, lakini ni haki yangu kama mteja. Huyu mfanyakazi wako sihitaji kumuona hapa. Na nadhani unajua wengi wa wateja wako hapa ni wafanyakazi kutoka kwangu. Kwa hiyo unaweza kuwapa amri yoyote na wakati. Kwa hiyo sihitaji kumuona tena akiwa hapa.
Samahani, naomba utupishe. Naomba utusamehe sana kwa kilichotokea. Unajua huyu ndio mfanyakazi wangu mwaminifu niliye naye hapa ofisini. Naomba umsamehe sana, ilikuwa ni bahati mbaya.
Mfanyakazi mwaminifu. Samahani. Naomba nikwambie kitu. Kwangu neno samahani halina thamani. Na nikisema nimesema na ninamaanisha. Nadhani unajua wafanyakazi wangu ndio wanakuja kula hapa. Kwa unaweza kuwapa amri hiyo na wakati, na utamtafuta mtu wa kula chakula chako. Samahani baba.
Unajua mimi siwezi kukufukuza kazi kama yule baba alivyosema, na sitotaka kutokukuona hapa kazini. Sasa ni hivi, masaa yao ya kula yatakapofika, wewe unatoka kidogo, alafu utarudi baada ya kula. Najua hasira zake zitapungua tu.
Nashukuru bosi.
Wewe kumbe bado unaendelea kufanya kazi hapa? Kumbe bosi wako hajafunzwa. Na nahisi pia hajanielewa. Usijifanye kuwa muoga hali ya kuwa unajua kila kinachoendelea. Nisikize nikwambie, bosi wako nilimwambia kwa kuachishe kazi haraka sana, na nahisi kauli yangu hakuisikiliza na wala hakutaka kuifuatisha. Pia amesahau kwamba ofisi hii ipo mikononi mwangu 100%. Watu wanaokula hapa wengi ni wafanyakazi wangu. Hilo asilisahau. Nina amri moja, sina amri 100. Sasa nahisi kwa mdomo ameshindwa kunielewa. Vitendo vinaweza vikafuatia.
Dada, habari? Samahani bosi. Unajua hali ya kampuni kwa sasa ni ngumu sana. Yaani inawezekana hata tukukosa mshahara. Ila inshallah Mwenyezi Mungu kujalia, inawezekana mwakani mambo kama sawa. Bosi. Bosi, kwani umekula nini? Bosi. Bosi. Wewe
Imekuwaje mimi kuamkia eneo hili na wakati kikawaida naamkia hospitalini?
Yule dada mhudumu wa hapa ndio amekusaidia wewe. Vipi bosi? Bosi.
Chacha, naomba niitie.
Dada! Dada! Mhudumu! Samahani, nakuomba mara moja.
Samahani, naomba nisamehe sana na nakushukuru sana, ila umewezaje kuyajua matatizo haya?
Bibi yangu huu ugonjwa alikuwa nao, na hii ndio dawa iliyokuwa inamsaidia kila anapoanguka.
Naomba niseme samahani na nakuomba nikuombe radhi. Chacha, naomba uniombe msamaha.
Nafikiri kashalewa bosi, haina shida.
Na kuanzia sasa naomba niseme nimekuajiri. Naomba kesho ufike ofisini kwangu mapema sana ili kuweza kujua unafanya kazi katika kitengo gani. Niombe kwako. Chacha, naomba mpe mawasiliano yangu.
Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.